Na mimi ndo nimekabidhiwa hilo jukumu. Kule maeneo mengine nilikopita wameshaipata habari yao. Nilipita mkoa mmoja nikakuta wamepewa fedha za mradi, wamegawana zaidi ya milioni 300, wamelipana posho, fedha ya mradi wa maendeleo. Ili tuweke mfano, watu waogope kugusa fedha ya umma. Nilimwambia waziri hapa, fyeka wote, wilaya ianze upya, na hatua zilishachukuliwa. Nimepita wilaya nyingine, walikuwa wamegawana fedha za mradi wa maendeleo, wamegawana na makusanyo. Waliposikia ziara wakaanza kurudisha zile fedha. Nikawaambia pamoja na kurudisha, hawa wamekiuka maadili, fyeka wote, fukuza, wala usiwahamishe, fukuza, lakini pia wafikishwe kwenye vyombo vya sheria. Haya ni mambo ambayo hatutakuwa na mchezo nayo. Lakini nimepita katika baadhi ya maeneo, nimeona kuna baadhi ya wakandarasi wanalipwa fedha za mradi, alafu wao hawalipi wale waliowapa mikataba midogo, wakiwemo na mafundi. Mzaha mzaha, kupuuza puuza, kuzoea kuibia watu, kupora haki za watu. Nimepita hapo Rukwa, nimesema wasakwe popote pale walipo na wakamatwe na wasiwe huru mpaka walipe zile fedha ambazo wanatakiwa walipe. Wanatukanisha serikali kwenye fedha ambazo serikali imeshazilipa. Sasa na hapa taarifa ninayo hapa, nilikuja kuweka jiwe la msingi. Nitapita kwenye mikutano huko, nitaacha maelekezo kwenye maeneo, kwenye kila jambo ambalo nimeliona. Sasa ndugu wananchi, niliona niwaambie hayo, na tutapata fursa ya kuongea, tutasikiliza wananchi pale. Hilo na lenyewe ni moja ya eneo ambalo nimekuta lenye shida shida, watu kuzoea matatizo ya watu. Wanapelekewa kero, wanapokea kama salamu. Anapokelea mkono wa kushoto, anageukia wa kulia, anaendelea na maisha yake kama kawaida. Hili na lenyewe ni jambo lisilokubalika. Tunataka utatuzi wa kero zinazojitokeza, na hili nimeshalitolea maelekezo. Lakini pia kuna baadhi ya maeneo watu kuzoea tu kutaka shida ziwepo. Mheshimiwa Rais amenunua mitambo ya kuchimba maji, kila mkoa una mtambo wake, kila mkoa. Nimeelekeza, sitaki kuona shule ya msingi, shule ya sekondari haina maji, kwamba watoto wanatembea na vidumu viunoni, na mitambo ya kuchimba maji ipo. Na nimelisema hili mapema kabla hatujatengeneza bajeti, watu waweke kipaumbele kwenye mambo yanayogusa watu. Hatuwezi tukawa na magari yanapata mafuta alafu mitambo ya kuchimba maji inakosa mafuta. Huu ni utaratibu wa kutaka zabuni, wa kutaka miradi ifanywe kwa zabuni. Sasa Rais alishanunua mitambo kila mkoa, na Mheshimiwa Waziri wa Maji tuko naye hapa. Haya mambo tumekubaliana. Shule za msingi, shule za sekondari, vituo vya afya, zahanati lazima vipate maji. Lakini sio hilo, nimesema miezi 6 baada ya utekelezaji wa bajeti mpya, sitaki kusikia habari ya shule haina matundu ya vyoo. Hatuwezi tukawa nchi inayotekeleza miradi mikubwa, nchi ya kipato cha kati, nchi inayoheshimika duniani, halafu tuwe tunaongelea kwamba watoto wanapanga foleni kwenda kujisaidia. Sasa nilipita mkoa mmoja nikakuta wamepewa fedha za kujenga matundu ya vyoo mwaka mzima, wana fedha za kujenga sekondari na kujenga matundu ya vyoo, wamekaa nazo, watoto wanateseka. Nikamwambia mkuu wa mkoa, hiyo shule ambayo wamepewa fedha mwaka mzima, fedha za kujenga vyoo hawajazitumia, na watoto wanapata shida. Kama hiyo shule iko karibu, waelekeze watoto wakawa wanajisaidia ofisi ya mkurugenzi na ya afisa elimu. Hatuwezi tukaendelea na mzaha watu kupuza kupuza puza kupuza puza. Fedha imeshapatikana, watoto wanateseka. Sasa na leo tutapata fursa ya kusalimia, Lakini ninazo taarifa za kila eneo, nitatoa maelekezo ninapofika katika eneo husika. Lazima watu wachape kazi, lazima kila mmoja atimize wajibu. Hiyo ndio maana ya kuwa na ugatuaji wa madaraka, ndio maana ya kuwa na ofisi kila eneo, ili tuwasogezee huduma wananchi, wapate huduma, wapate utatuzi wa kero zao karibu na maeneo yao.